Hapa ukitaka Kilifi kuita majina yote unaita tu, ukiamua kuita basi, matatu, tukutuku. Bora kunatokezea tu. Kuna majina ya maajabu sana Kilifi. Unaitwa basi. Matatu ni upande gani? Sister, shida ni nini? Periods. Kaa hapa hivi, songa hivi. Si ni kweli?
Mm.
Kuumwa na periods na kusumbua. Ama nasema uongo?
Kweli.
Hiyo ukoko usiseme. Ningesema tu basi asumbua sumbua saa zingine katumbo, lakini shida ni hiyo. Sasa nimetangulia kukwambia. Na nyingine,
Nimekuja hapa kwa sababu ya kazi.
kazi ndio imekuleta, hata sio hiyo shida inakusumbua. Na unajua hiyo shida ingekusumbua kupata mtoto ingekuwa ni shida. Umeolewa? Si unaona ingekusumbua kupata mtoto? Kwa sababu ni kitu inakuaffect sana. Ama nasema uongo?
Kweli.
Mpaka inatoka vitu vingine vya maajabu maajabu tu. Mpaka unajiuliza ni nini? Eh? Eh? Nasema uongo ama ni kweli?
Ni kweli, lakini ilikuwa kitambo.
Na sasa
Tukiwa
hii unasikiaje?
sasa hivi ni tumbo ndio huwa linauma.
Alafu ukitoka inatoka vipi?
Hmm?
Inakaa vipi?
Period au
Sasa mimi sijui inaitwaje mimi. Hiyo ndio unajua. Ni hiyo hiyo, hiyo hiyo. Inakaa vipi?
inakaa kama nyama hivi.
Si ndio nakwambia inatoka vitu vya maajabu maajabu. Si umesikia nikisema?
Mm.
Ama hamkunisikia? Inakaa vitu vya si kawaida vile inastahili kuwa. Mimi sijui hizo vitu, lakini sasa hii ni ufunuo napata kupitia Roho Mtakatifu. Kuna kazi ya kwenda wapi? Uarabuni. Utoke Kenya hii Kilifi iko na utajiri wako, uende kwa nchi ya Uarabuni. Siku discourage, lakini ukikaa na Mungu vizuri hapa, tutaomba na wewe na Mungu atakubariki hapa hapa. Usiende kufanywa mtumwa.
Amen.
Na sisemi wale wameenda ni watumwa.
Mm.
Mungu hupeleka mtu with a reason. Umeelewa?
Mm.
Lakini mimi sisikii kwako. Maana kama kuna watu nimewaombea hapa wakaenda. Hata kuna wengine hata tuliongea naye jana. Akaniambia yuko Uarabuni. Kuna mwingine hata yeye alikuwa kule Uarabuni tu. Nikamwombea akiwa hata nafikiri sasa anaangalia. Nikamwombea akiwa kule. Mungu akamsaidia. Kwao kulikuwa kuna kufuaga watu. Hata juzi wametoka kuzika mtu wakatumia 5 million. Na sasa ninavyosema huyo mtu aliyekufa ndugu yake sasa tena yuko Norway. Si ni Germany ama Norway, na ni mgonjwa. The same magonjwa alimua huyu ndio yamemshika huyo tena. Akawa ananiambia, pasa, nimeongea na mama yangu, anti yangu, aje Mombasa akutafute, umuombee vile uliombea watoto wangu wakashindwa kukufa na watoto wake wasikufe. Alitumia 5 million kutibu ugonjwa ambao hauponi. Mjengo, unaweza kuwa na pesa na utakuwa unazipeleka kwa Wahindi tu. Umenisikia? Na sasa yako sawa, anasema hata yeye anashukuru. Maana watoto wake walifunguliwa, watoto wake walirudi mashule, mauti ilikuwa inakuwa kwa watoto wake haiko tena. Lakini sasa kwa mashangazi ndio ipo. Wamezika kwao, ukienda anakuambia ni makaburi yamepangana. Uzao wa kwanza umeisha, wa pili umeisha, sasa hii wa nne na unaendelea kuisha. Watu wanakufa tu. So yamepangwa, unaweza fikiri ni miti imepandwa, kumbe ni makaburi. Mijengo. Na kuombea upone piro zako. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi.
Inua mikono, sio mkono. Funga macho, sema Bwana Yesu, samehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na futa jina langu kitabu cha dhambi, uliandike kitabu cha uzima.
Futa jina langu kitabu cha dhambi, uniandike kitabu cha uzima. Ninaokoka, kubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yangu.
Naokoka, nakubali Yesu Kristo awe Mwokozi wa maisha yangu.
Baba, ninamwombea my sister. Speaking the will of God upon her. May you heal her. And if it is your will, apate kazi ya kwenda nje, nafungua hiyo kazi. But if it is not your will, mfungulie mlango mahali hapa na akafanikiwe. Pumzi ya Mungu ipuliziwe kwako. Pona. Afu utaacha boyfriend pia. Utamwambia aondoke kwako. Akusaidie na lolote. In Jesus name, simama. Sasa nimekuombea wokovu. Si twende tuachane na huyu boyfriend. Pia mwambie nimeokoka mimi sikutaki tena. Ngojea yule ambaye atanioa.
Amen.
Sawa?
Amen.
Utamwacha kweli?
Mm.
Hata utamwambia sasa hivi kutoka hapa.
Mm. Mm.
Utamwambia kabisa mimi sikutaki tena.
Eh.
Una uhakika? Ama ni pastor anakulazimisha?
Mm. Nina uhakika.
Utamwambia kabisa mimi sasa hivi nimeretire kwa hii friendship.
Mm.
Naamini friendship mpya Yesu Kristo ataletea.
Amen.
Wewe nenda ukaretire.
Amen.
Isikuharibie muujiza wako ile nimekuombea.
Amen.
Ya, kaa vizuri na Mungu sasa hivi. Unaendaga kanisani? Uko kwa uendaje?
Nilikuwa naenda but kwa sababu ya shule sijaenda miezi 3 hivi.
Kwa sababu ya shule.
Mm.
Wewe ni mwanafunzi.
Niko college.
Sasa hiyo shule sasa hiyo mbona uko shuleni?
Tunaenda Saturday na Sunday.
Shule mnaenda Saturday na Sunday?
Mm.
Ni shule aina gani?
Ni shule tu hizi za free, yaitwa Free Weekend Academy.
Free weekend.
Mm.
Jumapili mnaenda saa ngapi?
Huwa tunaenda hapa asubuhi kwa sababu mimi nafanya hairdressing na beauty, so natendea asubuhi na mchana.
Sasa unasomea kitu. Alafu namba 2 unataka kwenda Uarabuni. Kile umesomea utakifanya vipi? Si unafanya beauty na nini?
Hairdressing.
Sasa wewe enda usome umalize, achana nije nikuombee ufungue saloni yako.
Amen.
Sawa?
Mm.
Simple. Ubariki kazi ya mikono yako kuliko kwenda huko kufanyia kuosha watu vyombo. Na sisemi wale wanafanya ni mbaya. Nimekwambia kila mtu ameitwa mwito wake. Na ndio maana wale kama ni Mungu amemtuma kule, akienda anafanya maendeleo. Lakini kama si Mungu amemkuma, utaenda kule utakula zote, utarudi mikono mitupu. Lakini wewe Mungu anataka ufanye kazi yako. Sasa ukipata anza kuja kanisani. Ukishamaliza ingia kanisani, anza kukaa kwa vijana wenzako. Sasa achana na huyo boyfriend hata kusaidia. Sawa?
Mm. Amen.
Hata kusaidia. Sasa Mungu amekusamehe, amekurehemu, amekupatia maisha mapya. Na utasoma, utapita mtihani na utafungua saluni yako na Bwana atabariki maisha yako. Sawa? Nenda uketi na amani. My brother, njoo nikuombee. Kuna neema ya